Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika Lunch Time na Pastor Myamba. Ni ibada inayokujia mchana na maombi mafupi. Tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 27. Nitaanza kusoma mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 6. Maandiko yanasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta: nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kuutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. Hii ni Zaburi ambayo inakueleza kwamba chini ya ulinzi wa Bwana usiogope kitu. Watesi watakapokuja, maadui watakapokuja, neno moja tu unalolitaka kwa Bwana ni ukae nyumbani mwa Bwana na utafakari uzuri wake hekaluni mwake. Na najua kabisa ya kwamba yamkini kuna hali ya kukuogopesha imekuja ndani yako na unahisi kama kuna jambo na hofu nalo. Nataka nikwambie Bwana ni nuru yako na wokovu wako. Nakuamini kabisa, ninaamini kabisa ya kwamba utatembea katika ushindi usio wa kawaida baada tu ya maombi mafupi. Na hili neno limekuja ndani yako kama moto ulao, kinyume na kila kinachosimama kinyume na wewe. Ni kama moto ulao kinyume na kila anayesimama kama adui. Ni kama moto ulao kula kila na kuteketeza kila uharibifu unaokuja mbele yako. Yapo mazingira yatateketezwa, izije kauli za uharibifu zitaangamia. Waje watakaosimama na silaha, silaha zao zitatoka mikononi mwao na watatoka kwa aibu yao, maana umekaa katika uwepo wa Bwana na nuru ya Bwana ipo juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, na kushukuru kwa ajili ya neno la mchana ambalo umeliachilia ndani ya maisha haya. Yamkini anayenisikia kuna nafasi au kuna hali fulani hivi ya uharibifu inatembea ndani ya maisha yake. Yamkini kuna adui waliosimama kinyume naye, yamkini kuna nguvu za giza zilizosimama kinyume naye, yamkini kuna watu waliosimama kinyume naye, kuna mkini taarifa mbaya zinazotaka kuletwa kwake kinyume na maisha yake, kinyume na furaha yake, kinyume na amani yake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kila silaha iliyonyanyuliwa juu yake inaenda kuanguka na kuangamia. Silaha zitaanguka na wabeba silaha wataangamia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Watenda mabaya walipokaribia, wanapomkaribia mtumishi wako, waweze kumla nyama yake, watesi na adui zake watajikwaa na wataanguka mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru maana jeshi lijapojipanga kutaka kuleta ama kupigana na mtumishi wako huyu, moyo wake hautaogopa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Vita vitakapojitokeza kwake, hata hapo atakutumaini wewe Mungu, kwa maana ushindi tayari umeshaachiliwa ndani yake. Katika jina la Yesu ninatamka neno la ushindi mchana wa leo, ninatamka neno la kuinuliwa mchana wa leo, ninatamka neno la baraka mchana wa leo. Hali ya uharibifu iliyokuwepo mwanzo haitatokea tena. Yote aliyokuwa akikusumbua dakika chache kabla ya ibada hayatatokea tena, yatayeyuka kwa jina la Yesu. Mioyo ya watu iliyowekewa uharibifu kwa ajili yako inageuzwa katika jina la Yesu. Ile mioyo inageuzwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana na uwe na lunch njema kabisa. Unaongea na mimi Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030. Mungu wangu akubariki na uwe na mchana mwema. Amen.